Sikiliza nikueleze habari za maisha yangu. Sikiliza nikueleze masaibu niliyopitia. Siku moja nilivunjika mguu nikiwa na mimba ya miezi 8. Nikawa na wakati mgumu, marafiki wakanikimbia, kusononeka, kujihurumia. Kweli mimi nilikuwa kwenye jangwa kubwa sana. Kwenye hiyo jangwa,
Kuna baraka,
kwenye hiyo jangwa,
kuna uwezo,
kwenye hiyo jangwa,
kuna ushindi,
kwenye hiyo jangwa,
kuna wokovu,
kwenye hiyo jangwa,
kuna baraka,
kwenye hiyo jangwa.
kuna baraka,
Mimi nasema
kuna baraka,
mama we, mama we, mama we.
kuna uwezo,
Wakati huo huo nikapata mtoto kwa operesheni. Huku bado nilikuwa natembea kwa gongo mbili. Lakini Bwana kaniambia mtoto huyu ni baraka jangwani. Achana na jangwa, nitukuze mimi. Mimi ndimi Mungu niondoaye jangwa. Kweli mimi nilikuwa kwenye jangwa kubwa sana. Kwenye hiyo jangwa,
kuna baraka,
kwenye hiyo jangwa,
kuna uwezo,
kwenye hiyo jangwa,
kuna ushindi,
kwenye hiyo jangwa,
kuna wokovu,
kwenye hiyo jangwa,
kuna baraka,
kwenye hiyo jangwa.
kuna baraka,
Mimi nasema
kuna baraka,
mama we, mama we, mama we.
kuna uwezo,
Nataka kukuambia hakika siku ya leo, najua kunayo jangwa unayopitia mpendo. Wengine kuna mume ambaye ni mlevi, lakini nataka kuambia mume huyu ni baraka. Wengine ni biashara haina faida, ni baraka pia. Wengine ni watoto walemavu, nakwambia hiyo pia ni baraka. Mungu anasema hivi siku ya leo, nitukuze kwa ajili ya baraka, na ukinitukuza jangwa litaondoka peke yake. Mimi ndiye mwenye kuondoa jangwa, lakini nataka watu wakanitukuze na kunifurahikia katika jangwa yao, katika jina la Yesu. Kwenye hiyo jangwa,
kuna baraka,